Lakini kama sio wewe Yesu, ningelikuwa wapi? Wana hawa wakumbuke, wengine walifanya dhambi ambayo ni mbaya jinsi nilivyofanya. Wakumbuke Baba, na siogopi. Wakumbuke, wakumbuke, wape watoto Baba. Nasema ni asante, uinuliwe na uabudiwe. Bwana Yesu, mali nimejiinua ama mali nimejipiga kifua, Bwana Yesu, naomba ukanisamehe. Napenda kunyenyekea tena sana, tena sana. Nazidi kuliinua jina lako na kulitukuza, na ni katika jina Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ikiwa ulikuwa unaomba, si bure mwanangu, si bure. Mungu akupe nyota, Mungu akupe nyota mpaka wengine watabaki wakiulizana, ulienda wapi? Waambie nilipata Yesu, ndiye amenipa nyota. Sikia, mimi siogopi kuongea. Mali Mungu amenitoa ni mbali sana. Nilitembea na wanaume karibu 30 na siogopi kuongea. Mpaka magonjwa walisema niko na ukimwi, siogopi, siogopi. Hata mimba nilitoa, siogopi. Mkiona Mungu akinitumia, oh my God my Father, oh my God my Father, oh my God my Father. Wakati baba aliona nakufa, oh baba, baba, wakati nilipokuwa kando ya choo nilikuwa nimekodoa macho. Nakumbuka nilikuwa nalelewa na babu na shosho. Babu akasema, akaambia shosho, mali nimeona ule kijana aliyepea mtoto huyu mimba, nimeona amemuacha, ameenda amemupea dawa, ndio ule anakufia kando ya choo, ndio ule anakufa. Lakini Yesu akatuma malaika, damu ilikuwa imenishia, siogopi kuongea. Nilipotoa sacrifice, Mungu aliniambia ongea, ongea, kwa sababu ile dhambi ilikuwa ninapohubiri nami wakumbuka, lakini nilipotoa sacrifice, Yesu amenisamea, Yesu amenisamea, Yesu amenisamea, Yesu amenisamea, Yesu amenisamea. Mimi Yesu sitakuacha. Sikuwa mzuri, sikuwa mzuri mimi, sikuwa mzuri. Wakasema ugonjwa umenishika, ule unatoa usi, wakasema ameoza huyu, sasa hata akifa ana kwao, atazikwa wapi? Ana kwao, atazikwa wapi? Wakasema huyu hata akifa hakuna haja, chukua mumweke huko kando na njia. Lakini Yesu hakuruhusu. Sijaiongea hilo, sijawahi, lakini nimeongea. Nilitembea na wanaume 30, natoka kwa huyu naenda kwa huyu, lakini Yesu aliyenitetea na siogopi. Iwe ni dhambi ulifanya ya aina gani, Mungu wangu aliyenisamea akusamee mwanangu.
Kufanya ukahaba nikufe jeneza, nipelekwe na jeneza nyumbani kwetu Kisii, lakini Mungu akuruhusu iwe hivyo. Nilipoenda kupimwa, sikia vile Mungu anatenda miujiza, niliambiwa sina ukimwi, sina, sina, sina. Sikia, huyu ni mume wangu, lakini namheshimu mpaka nasema kwa hizo dhambi zote nilifanya, ingekuwa ni mtu wa dunia angenikubali kweli?